Okay, kati ya mmoja ambao amehudhuria harusi ya SHAMSA ni Duma na ni rafiki yake wa karibu sana. Nafikiri SHAMSA kabla hajaingia kwenye swala lake la ndoa mlikuwa mmeshaongea, ulimshauri nini?
Yeah, ni jambo zuri na jema. Nilimwambia tu muhimu zaidi ni kuangalia kitu gani unachohitaji kwenye maisha yako. Unahitaji mtu aina gani? Kama umeshakaa na Mlilo kwa muda mrefu na ni mtu sahihi, sidhani kama kuna haja ya kujifikiria mara mara nyingi, kwa sababu kwenye maisha mwanadamu hakuna aliyekamilika. Kama unataka kuangalia mapungufu ya watu hautoweza kufika. Kwa hiyo yale ambayo yanaona amepungukiwa, basi nayo yapo ambayo amepungukiwa. Muhimu ni kuvumiliana, kuangalia jinsi gani mnasonga. Kwa hiyo ni watu wangu wa karibu wote, Mlilo na SHAMSA, tumeongea mara kadha wa kadha, lakini mpaka leo tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefikia tamati. Kwa hiyo ni jambo zuri na jema pia.
Hii sio harusi ya kwanza kwa SHAMSA, ni ndoa yake ya pili nafikiri. Kwa hiyo unafikiri ndoa yake hii inaweza ikadumu tofauti na ya mwanzo?
Unajua kila kitu nikikombea kheri, unajua eh? Hata hiyo ya kwanza hatukupenda ilivyovunjika, lakini labda Mungu alikuwa anampeleka kwa mtu sahihi. Mimi naamini SHAMSA na Mlilo wamekuwa marafiki kwa muda mrefu, wanajuana. Kwa hiyo naamini kabisa hii ndoa itakuwa ni ndoa ya mwisho kwao na wataenda kudumu kwa muda mrefu, na kama wenyewe wanandoa wanasema wanataka kuwa iwe harusi ya mfano kwa watu wengine, tuige kutoka kwao. Mimi naamini kwenye hili Mwenyezi Mungu ametia baraka sana. Yeah.
Sawa. Ndoa nyingi sana za mastaa zimekuwa zikikaa kwa muda mfupi. Wewe unafikiri labda shida ni nini?
No, mimi nadhani kuna vitu ambavyo vipo watu wanashindwa kufahamu. Ni lazima kwanza mtengeneze ushikaji. Kama umemsikia pale SHAMSA na Mlilo ni marafiki nje ya kuingia kwenye ndoa, lakini washakuwa marafiki, wanajuana. Kwa hiyo mimi nadhani hata mkijuana kwanza ni bora zaidi mjuane, ili mjue unaoingia kwenye ndoa na mtu aina gani. Na kama ana mapungufu basi mapungufu yake umekubaliana nayo, kwa utayavumilia na maisha yataendelea. Yes.
Na wewe kwako tuitegemee lini?
Inshallah tuseme mwaka huu kabla hujaisha, tuombe dua inshallah.
Na ni mtu ambaye umekuwa ukificha sana mahusiano yako. Kwa sababu gani ambayo inakufanya umweke mbali mpenzi wako na mitandao?
Of course kwanza ukiweka mapenzi wazi kipindi hujajipanga kuoa ni rahisi sana kupotezewa direction yako. Unajua mapenzi yana nguvu zaidi. Unashangaa upo kwenye picha kazi lakini watu wakawa kudestroy kwenye mahusiano yako. Yaani ni rahisi watu kujua jinsi gani watakupiga, watakutikisa kwenye kazi zako kama wakidili na mapenzi yako zaidi. Mapenzi yana nguvu sana unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku ikifikia hatua mimi kuoa mtamfahamu. Na pisi moja imesimama ya Kisomali.
Wacha.
Aha.
Yaani wewe Mtanzania.
No, ni Mtanzania lakini ni Msomali. Aha.
Mimi kesho njema.
Inshallah, inshallah.